Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Sasa wapenzi wa soka, wana mpira, wadau wa kabumbu, wadau wa mpira kwa ujumla. Sasa tunawaletea taarifa hapa kwa ajili ya kimataifa yani zaidi. Sasa hii inahusu wachezaji ghali zaidi kwa sasa duniani kwa mujibu wa Transfer Market, na hawa ndio wachezaji ghali zaidi wa mpira wa miguu duniani na wenye thamani kubwa sana kwa sasa duniani. Namba 1 anaanza Erling Haaland au kutokea Manchester City. Huyu ana thamani yake ambayo ipo kwenye Transfer Market ni zaidi ya euro milioni 200, ambao ni zaidi ya Tanzania bilioni 587. Thamani ya huyu mchezaji bilioni 587. Hebu patia picha hiyo, ndo thamani ya huyu mchezaji. Je, kweli Simba na Yanga wanaweza kafika huku kweli? Na safari ndefu, si ndio? Sio Simba na Yanga tu, hata timu za Afrika zina safari ndefu sana kufikia kwenye bajeti hii. Namba 2 ni Vinicius Junior ambaye thamani yake ni zaidi ya euro milioni 200, ambao ni zaidi ya bilioni 587 naye za Kitanzania. Kwa hiyo Erling Haaland pamoja na Vinicius Junior wenyewe wanalingana. Vinicius kumbuka ni kutoka Real Madrid, mabingwa wa UEFA msimu uliopita, na yeye yuko kwenye kinyang'anyiro cha kuchukua Ballon d'Or pamoja na wachezaji kadhaa wakiwepo kina Rodri. Sasa namba 3 anachukua Jude Bellingham ambaye naye yuko kwenye kinyang'anyiro cha Ballon d'Or, ni mchezaji kutoka Real Madrid ambaye yeye ni zaidi ya euro milioni 180 ambazo ni zaidi ya Tanzania bilioni 528. Huyu Jude Bellingham. Namba 4 ikichukuliwa na Kylian Mbappe ambaye naye anachezea Real Madrid ambayo thamani yake ni euro 180, euro milioni 180 ambao ni zaidi ya bilioni 528. Nafasi ya 5 inafungwa na Lamine Yamal kutokea Barcelona, ambao hao watatu wanaofuatia Vinicius Junior pamoja na Jude Bellingham pamoja na Kylian Mbappe wote wanatokea Real Madrid. Namba 5 hapa ndo tunampata mchezaji wa Barcelona ambaye anajulikanaye kwa jina la Lamine Yamal ambaye yeye ni euro milioni 150 ambao ni zaidi ya Tanzania bilioni 440. Sasa kwa bajeti na uwezo wao kwanza kweli unasadiki, ni kweli wachezaji wana vipaji vikubwa, ni kweli wachezaji wana uwezo mkubwa, na kweli ndo wachezaji ghali zaidi duniani sasa hivi. Ukienda kugonga hodi unamtaka Jude Bellingham au Vinicius Junior au unamtaka Kylian Mbappe, lazima ukune kichwa kweli. Kwa sababu hela inayohitajika ni ndefu sana ili kuwangovoa wale kwenye vilabu vyao na kwenye ligi zao. Tunaona juzi Mbappe ametoka kupiga hat-trick, tunaona hapo tunaona juzi Vinicius Junior ametoka kupiga hat-trick, kapiga zake hat-trick, goli zake 3 fresh, mechi na Borussia Dortmund inaisha 5-2, Madrid akitokea nyuma mpaka anakuja kuchukua ushindi kwenye mechi ile ya UEFA Champions League. Sasa hizi ndo bajeti za timu zetu za Ulaya, wengi wanashabikia hizi timu zilikofikia. Je, Tanzania kuna uwezekano na sisi kuja kufika kwenye level hii? Kuna uwekezaji wa aina gani unabidi kufanyiwa ili tufike kwenye level hizi? Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5.